Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Madada poa hapa kwetu Usinge, vijana tumekuwa tukai na hela mfukoni. Siku moja mimi nimekaa hapo dukani, akashuka dada mmoja alikuwa amevaa ajabu sana. Mara mamangu akawa amekuja hapo ananiomba, baba naomba hela ya chumvi. Sasa muda huo simsikilizi tena mama, namwangalia yule dada.
Unakuta dada poa anateremka labda anatoka kijiji cha jirani yuko ovyo ovyo. Unakuta brother man anatoka kijiji cha jirani yuko ovyo ovyo. Kwa maana unamwangalia ni jicho moja unasema Mungu wangu, sijui nilimzaa kwa ajili gani. Mkanda unafungiwa humu. Unakuta anaenda tu yuko tu za hapa ameninginia suruali iko huku chini.
Ndoa za watu zinaharibika kupitia wao. Wanaume wanashindwa kupendezesha watoto wao, wake zao nyumbani, lakini machangudoa anavyovaa nguo za uchi anampenda.
Mtu anavaa nguo imekamatana na mwili ambao hadi nguo ya ndani inaonekana kwamba umbile lake liko vipi. Hata akitembea mbele unakuta nguo hapa amevaa suruali yake, nguo yani maumbile yake yote yanaonekana.
Jamani, mbona naona kukurukakara hapa Tabora zinazidi kuongezeka? Mimi sitaki kuwaonea dada zetu hapa. Kama mtu anataka kukaa hapa kwetu Tabora hapa, akae kwa adabu. Ni vibaya? Akae kwa adabu. Hii mada naona akina mama mnaifurahia zaidi. Niko sahihi? Naomba sana. Hili jambo ni jambo ambalo tuko serious nalo. Madhara yake ni makubwa sana. Hapa hii habari tunayozungumza hapa inaweza ikawa mbaya kuliko tunavyofikiri. Na sasa hivi tuna habari kwamba wakati mwingine wala hawadai malipo haya ya kawaida ya pesa, wanaweza kadai leta mahindi, anaweza kaleta leta mpunga, anaweza leta mchele. Sasa najiuliza kama mahindi yanakusanywa na mchele unakusanywa, maana yake unakusanywa kwenye malori sasa. Kwa hiyo kuna mpango, yani hapa kuna system, yani kuna utaratibu kabisa. Anakaa wapi? Anafanya fanyaje? Mavazi yale yanavaliwa. Sasa kule Tabora nimesikia saa 2 unakuta wanaanza kupita mtaani. Wengine wanaita ma CD na nini. Sasa mimi nasema tunatangaza vita, na vita hivi tunataka msaada wenu nyinyi wananchi. Mwende watendaji wa kata mwatajie majina ya hao watu. Mwaeleze na nyumba wanazolala. Mimi tayari na orodha. Nitafanya fanyaje haya niachie, kwa maana sitakuwa amenishtukia. Mimi hapa mimi nitakabana na watu hapa bila mpangilio. Jamani nakufa namwambia kufa tu. Sasa mimi naomba tupate ushirikiano kutoka kwenu. Watu waliokuja katika mkoa wetu wa Tabora ni Watanzania wenzetu, hatuna tatizo. Lakini wakija Tabora hapa watakaa kwa adabu. Lazima tuelewane hivyo, watakaa kwa adabu. Vinginevyo hapa sukuma ndani. Utatembea mkongoto hapo usiokuwa na mpangilio, lakini tutahakikisha kwamba hatupitilizi. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu wananchi, mtusaidie. Kuna kitu kinatembea, tunaendelea kukifanyia kazi, lakini tunatangaza vita hapo Usinge kwa mkoa mzima wa Tabora. Hizo biashara haramu za ajabu tumezikataa. Mabinti kuja hapa wanafurika, alafu wanaanza kupita usiku hapa kutafuta. Tunajua hali ya maisha inaweza ikawa imagongo huko na nini, alafu wanataka kuja kutumbukia hapa kwetu. Ndiko huko unazaliwa ukimwi, ndiko huko vifo vinatokea, na ndiko huko familia zinakwenda unakuta zimevurugika. Wenzetu wanachukua hatua na sisi tunawapongeza. Sasa sisi tunazungumzia sisi na sisi tunachukua hatua, na hizi ndizo tunazozichukua hapa. Wakurudi arudi, atakutana na wanaume kule, watamshughulikia. Akija kwetu hapa break, hapa ndio kwenye headquarter hapa. Wakipitiliza hivyo wanakutana na wanajeshi. Wakienda huko wote tunashirikiana wote wote. Kwa maneno mengine, mtu afike mahali aone kwamba hii noma. Hapa kwetu aone hii noma. Yaani wewe umekimbizwa huko kote, huko umekimbizwa huko. Mahali ambapo umeona kwamba uje ukapige break ni Tabora. Hapa na mimi nakwambia hapa ndio break kwenyewe hapa. Mmefika. Ama wapande mabasi watafute kwingine. Na huko kwingine watakutana na wanaume wa shoka. Najua watachukuliwa hatua kama hizi hizi. Kwa hiyo tumekuwa na kitu cha namna kinatembea sasa hivi katika mkoa wetu. Na maeneo yote yalikuwa ya barabarani kule. Igunga unaona hiyo tabia.
Nzega, unaona hiyo tabia. Na tayari nimeshapata na orodha, nimeshaanza kuzipatapata hivi za mahali wanakokwenda. Na nitakwambia kabisa ili tuelewane hapa. Wakitoka kwenye guest house, kwa maana nitasaka guest house zote. Na haya ndio maelekezo nayatoa kwa wakuu wangu wa wilaya na wakuu wangu wa polisi wa wilaya na halmashauri zangu zote, watendaji wangu wa kata na watendaji wangu wa vijiji wote katika maeneo yenu. Hawa watu hawa watatuvurugia mambo sana hapa. Sana watatuvurugia mambo. Na kama kuna mtu anabisha kwamba hatua unazotaka kuchukua mkuu wa mkoa, si hatukubali nazo na nini, kwanza ni jambo la kijinga, jifanye unajikuna tu, nyosha mkono. Nyosha, nyosha hapa. Watu ambao wanakuja hapa wanakuja kuuza miili hapa, wanalala kwenye guest house, na sasa hivi wanalala katika, wamehama kutoka kwenye guest house, tutakwenda huko kwenye hizo ghetto huko. Vita hivi tutavishinda kwa sababu ya uhalali wa vita vyenyewe. Na tutamwomba Mungu sana akae upande wetu ili tuweze kushinda hivi vita. Kwa sababu ukitaka kupigana vita siku zote tafuta Mungu yuko wapi. Kama hayuko upande wako usianze hiyo vita. Usianze mpaka uwe na hakika yuko upande wako. Ukianza tu hivi na wewe unajua hayuko upande wako. Na hili na hakika kwa vile linakiuka amri zake atakuwa upande wetu. Uongo kweli?